Hivi umewahi kujiuliza kwa nini biashara nyingi zinazoanzishwa zinakufa katika kipindi kifupi tu? Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 80 ya biashara zinakufa, zinashindwa kufanikiwa ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Na wewe pia unaweza kuwa ni mtu ambaye uliwahi kufanya biashara fulani na ikashindwa kufanikiwa. Basi nakwambia ni kwamba kuna makosa uliyafanya. Na watu ambao biashara zao zinakufa ndani ya muda mfupi, kuna makosa wanayafanya. Inawezekana wanayafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa katika siku ya leo nataka nikwambie makosa 6 wanayoyafanya watu wengi wakati wa kuanzisha biashara. Makosa 6 ya kuepuka unapotaka kuanzisha biashara ili biashara yako iweze kufanikiwa na kufika mbali. Karibu sana bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara. Kama ndio kwa mara ya kwanza upo katika channel yangu hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea masomo mapya. Katika siku ya leo nataka nikwambie makosa 6 unayopaswa kuyaepuka unapoanzisha biashara ili biashara yako ifanikiwe na kufika mbali. Tukianza na kosa la kwanza ni kuanzisha biashara ukiwa na imani au dhana potofu. Kuna watu ambao wanaanzisha biashara wakiwa wana imani kuwa watu wanaofanya vizuri kwenye biashara ni watu ambao wanatumia nguvu za giza, ni watu waovu, ni watu ambao ni wachawi, ni watu ambao ni Freemason. Watu wenye imani hii ni wanaamini kwamba huwezi kufanya vizuri kwenye biashara, huwezi kuwa mfanya biashara mkubwa mkubwa na uliyefanikiwa bila kuwa na nguvu za giza, bila kuwa mchawi au Freemason. Wakimuona mtu anafanya vizuri kwenye biashara, picha inayokuja kichwani kwao ni kwamba ni mtu ambaye anatumia nguvu za giza, ni mtu ambaye ni mchawi, ametoa ndugu zake kafara. Hawafikiri kwamba yule mtu anajua vitu vingi kuliko yeye, hawafikiri kwamba yule mtu ana uzoefu kuliko yeye, hawafikiri kwamba ni watu ambao wale watu ni kwamba kuna vitu fulani, kuna gharama fulani wamezilipa ndio maana wanafanya vizuri kwenye biashara. Wao wanachofikiria tu ni kwamba hawa ni watu wachawi au ni Freemason. Kwa hiyo ni dhana potofu ya kwanza ambayo unapaswa kuiepuka. Ukiingia kwenye biashara, amini kwamba watu wanaofanya vizuri kwenye biashara sio wachawi, sio Freemason, bali wanafanya vizuri kwa sababu ni wazoefu kwenye hiyo biashara kuliko wewe. Wanafanya vizuri kwa sababu ni watu ambao wana customer care nzuri kuliko wewe. Wanafanya vizuri kwa sababu wana maarifa zaidi ya masoko na mauzo kuliko wewe. Wana wafanyakazi wazuri kuliko wewe. Sio tunaona hivi ndio vichocheo vya kufanya vizuri kwenye biashara, na sio uchawi, sio Freemason, sio kuwa na nguvu za giza. Sisi tunaelewana hapo eh? Hiyo ni imani potofu. Lakini kuna imani pia nyingine, kuna watu ambao wanaamini sio kila mtu ameumbwa kufanikiwa kwenye biashara. Yaani kuna watu ambao wamekuja duniani hapa wanaona kama wamekuja kusindikiza watu wengine. Wanaamini sio kila mtu anaweza kuwa mfanya biashara mkubwa. Sio kila mtu anaweza kuwa modeli. Sio kila mtu anaweza kauza mauzo ya milioni 100 kwa mwaka. Yaani wanaamini kwamba ni watu wachache tu ambao mafanikio ndio yapo kwa ajili yao. Ukiwa na imani hii, kuna juhudi hautaziweka kwa sababu unajua hata nikiweka juhudi sana mimi sijaumbiwa kufanikiwa kwenye biashara. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo unapaswa kuanzisha biashara ukiwa na imani na dhana ambazo ni sahihi. Uwe na imani kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa kibiashara. Yaani ukiwa unaanzisha biashara, anzia biashara ukijua kwamba hata na mimi ninaweza kufanikiwa kwenye biashara kwa viwango vya juu. Lakini pia amini kwamba wanaofanya vizuri kwenye biashara hawajakuzidi uchawi, hawajakuzidi madawa, wamekuzidi maarifa, ujuzi na wafanyakazi bora na wanaojitambua. Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo ni imani ambazo unapaswa kujifunza. Ukiwa na imani hizi potofu, ukiwa unaanzisha biashara, biashara yako haifiki popote. Nikija katika kosa la pili ambalo wanalifanya watu wengi wanapoanzisha biashara ni kutotenga fedha za matangazo au kutokutangaza kabisa biashara. Ukiwa unaanzisha biashara uelewe kwamba watu hawajui biashara yako. Na katika vitu vitatu vinavyoongoza mauzo ya biashara yoyote ile, matangazo ni kimojawapo. Kwa hiyo unapoanzisha biashara lazima ujue utatangazeje biashara yako. Lazima ujue wateja wako watapateje taarifa ya uwepo wako. Kwa hiyo unapaswa kutenga fedha za matangazo. Inaweza kuwa ni 5%, inaweza kuwa ni 10% ya mtaji wako, inaweza kuwa ni 5%, 10% ya kila faida ya mwezi au 20%. Kwa sababu hakuna hasara katika kutangaza, na unatakiwa uone matangazo sio kama gharama, uone matangazo kama uwekezaji. The more unatangaza ndio the more unapata wateja. Jambo la msingi ni kujifunza kutangaza katika namna sahihi, na jambo la msingi ni kutangaza sehemu ambako wateja wako wapo. Usitangaze taulo za kike kwenye seminar au event ya wanaume. Usitangaze unauza Biblia kwenye sehemu ambao sehemu kubwa ni Waislamu au watu wa imani nyingine. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo hakikisha kwamba watu unapo sehemu unayotangaza kuna walaji wa bidhaa yako, kuna watumiaji wa huduma yako, ili uweze kupata wateja. Kwa sababu swala si tu kutangaza, swala ni kutangaza sehemu sahihi. Kuna watu wametumia fedha nyingi kwenye matangazo, hawajapata faida na wamekata tamaa kutangaza kwa sababu walikuwa hawajui mbinu za matangazo. Kwa hiyo nakushauri utafute kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara, kitakusaidia mbinu za matangazo ambazo zitakuletea faida kwenye biashara yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo lazima utenge fedha za matangazo na lazima pia uwe na muda wa kutangaza biashara yako. Kinyume na hapo huwezi ukafanikiwa. Sisi tunaelewana hapo eh? Tukija katika kosa la tatu ambalo wanalifanya watu wengi wanaoanzisha biashara, hali inayopelekea biashara zao kushindwa kufanikiwa, ni kuajiri mtu asiye sahihi.
Ukikosea kuajiri mfanyakazi, ndugu yangu, biashara yako haiwezi kufanikiwa. Kuna watu wanaajiri watu ambao hawafundishiki, wanaelekezwa hivi wanafanya vile. Kuna watu ambao wanaajiri watu ambao hawana customer care kabisa, yani wao muda wote ni kununa tu. Ili uweze kufanikiwa katika biashara lazima upate wafanyakazi sahihi watakaoelewa maono yako na watakaopenda hiyo biashara unayoifanya. Wafanyakazi sahihi ni watu gani? Kwanza, wafanyakazi sahihi ni watu ambao wanapenda kile wanachokifanya na wako tayari kukifanya bila kuwa na msukumo wa bosi au msukumo wako. Wafanyakazi sahihi ni wale wafanyakazi ambao wanafundishika. Ukimwelekeza hivyo anafanya hivyo kesho. Ukimwelekeza hivi anafanya hivyo ulivyomwelekeza kesho. Sio unamwelekeza hivi anafanya vile. Wafanyakazi sahihi ni wafanyakazi ambao ni waaminifu, sio wadokozi. Kuna watu wamefeli kwenye biashara kwa sababu wameibiwa fedha na mameneja wao. Meneja akakimbia na milioni 5, meneja akakimbia na milioni 10. Na meneja alikuwa ni mwaminifu tu kwa miaka miwili mitatu, alikuwa mwaminifu, mwisho siku akaja kukimbia na fedha. Kwa lazima uajiri mtu ambaye ni sahihi. Ukikosea kuajiri huwezi kutoboa. Lakini pia mfanyakazi sahihi ni mfanyakazi ambaye yeye binafsi ana kiu ya kujifunza mambo mapya. Anajifunza jinsi ya kutangaza biashara, anajifunza jinsi ya kuuza, anajifunza customer care. Yaani yeye mwenyewe, au ukimwambia ajifunze ni mwepesi wa kujifunza. Kuna wafanyakazi ambao hawajawahi kujifunza, walivyomaliza tu chuo na wao wakaacha kujifunza. Wanaamini wanajua mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na wafanyakazi ambao wako tayari kujifunza, wako tayari kutafuta maarifa na wako tayari pia kukuuliza maswali wewe kama bosi, kutaka kujua mambo mengi kuhusu kampuni, kutaka kujua mambo mengi kuhusu bidhaa. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kinyume na hapo huwezi kufanikiwa katika biashara. Na muhimu zaidi, wewe kama bosi usiajiri mfanyakazi bila interview, usaili. Kuna kosa ambalo watu wanalifanya, wanaajiri mtu tu bila usaili. Ukinitafuta naweza nikakusaidia zaidi kwenye hili swala la interview au swala la usaili. Kuna maswali ambayo unapaswa kumuuliza mtu kabla hujamwajiri ili ujue kama huyu ni mfanyakazi sahihi au sio mfanyakazi sahihi. Kuna maswali ya msingi tu mengi tu unaweza kumuuliza. Ndio maana unatakiwa utafute watu ambao wameshafanya, wana uzoefu ili waweze kukusaidia kwenye usaili. Jambo la msingi, mfanyie mtu usaili ukiwa na wenzio wawili au watatu, lakini pia kama unahitaji mfanyakazi mmoja wa sales, itisha interview kwa watu wengi ili upate kuchagua aliye bora zaidi. Na mwisho, usiajiri mtu ambaye huwezi kumfukuza. Usimwajiri ndugu ambaye huwezi kumfukuza. Yaani ni heri ndugu wewe unampa tu fedha za matumizi na sio kumwajiri akawa anakuharibia kazi. Kuna changamoto sana za kuajiri ndugu. Ndugu wengi mara nyingi wanadharau kwa sababu wanajua hii mbona ya bosi, ya kaka yangu, ya dada yangu, ya baba yangu mkubwa. Kwa hiyo wanakuwa hawana heshima kwa viongozi wao. Ndugu wengi hawana heshima kwa wateja. Na kwa sababu ni kwamba hawana uchungu, kwa sababu wanajua hawezi kufukuzwa kazi. Kwa ajili mtu ambaye una uwezo wa kumfukuza kazi, huwezi kumuonea huruma kwa sababu kazi yako ni muhimu sana, si akakuharibia kazi. Kwa hiyo sababu nyingine, kosa lingine wanalofanya watu wengi ni kwamba wanakosea kutafuta wafanyakazi. Mtafute mfanyakazi ambaye ana passion na kile ambacho anakiuza. Kama unafanya una kampuni ya vyakula, tafuta watu ambao wanapenda mambo ya vyakula. Kama unauza mavazi, tafuta watu ambao wanapenda mavazi. Hao watafanya kwa ubunifu sana hiyo kazi na itakuwa rahisi kuweza kufika nao mbali. Hao itakuwa hata rahisi kuvumilia changamoto. Kampuni ikipitia changamoto watakuwa ni waelewa, kwa sababu kwanza wanauza kitu ambacho na wao wanakipenda. Hilo ni kosa la tatu. Kosa la nne ni kuanzisha biashara kwa kukurupuka. Kosa la nne wanalofanya wafanyabiashara wengi, wanaanzisha biashara kwa kukurupuka. Amesikia matikiti analipa, huyo anaacha biashara yake ya kuuza nguo, anaingia kwenye matikiti. Amesikia biashara mtumba inalipa, anaacha biashara yake ya kuuza simu, anaingia kwenye biashara ya kuuza mitumba. Ndugu yangu, ukiwa ni mtu wa namna hiyo huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe kwenye biashara, ukisikia biashara fulani inalipa, kuna maswali mengi unapaswa kujiuliza kama njia ya kujifanyia tathmini, kama ujue ni biashara sahihi au sio biashara sahihi. Ukisikia biashara fulani inalipa, unapaswa kuna hatua uzifuate. Usianzishe biashara bila kufanya utafiti wa kimasoko. Ukisikia biashara fulani inalipa, kwanza unatakiwa ufanye utafiti wa kimasoko, kuwajua wateja, kujua saikolojia ya wateja, kujua vitu wanavyovipenda na vitu wanavyovichukia. Ukisikia biashara fulani inalipa, kabla hujaingia kwenye biashara unatakiwa uwajue washindani wako vizuri, ujue strengths za washindani wako, yani vitu ambavyo ni vizuri kwa washindani wako ili uviige, ujue weakness za washindani wako, vitu ambavyo ni vibaya kwa washindani wako ili uviepuke, na ujue ni kwa namna gani utaiba wateja wa washindani wako. Utafiti wa kimasoko utakusaidia kutofautisha wewe na washindani wako. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye biashara lazima uelewe soko la bidhaa, huduma unayoingia, unataka kwenda kujiuza, uelewe washindani wako, uelewe wateja wako, na ujue kwa nini vitu gani ambavyo wateja hawapendi, vitu gani ambavyo wateja wanavipenda katika aina ya bidhaa, huduma unayotaka kwenda kuiuza. Kwa hiyo hilo ni kosa la nne, ni kuanzisha biashara kwa kukurupuka. Watu wanachukua tu mtaji chapo wanaingia kwenye biashara fulani. Hawajataka hata kujiridhisha kama je, ninataka kuanzisha biashara ya kitu ambacho wateja wanahitaji, kwa sababu sio kwa unataka kuanzisha kitu ambacho watu hawakihitaji. Utafiti utakusaidia kujua kama watu wanahitaji bidhaa yako au hawahitaji, na kama wanahitaji pia wanahitaji kwa kiasi gani.
Hilo ni kosa la nne. Kosa la tano wanalofanya watu wengi wakati wa kuanzisha biashara ni kuanzisha biashara bila upekee. Umesikia unataka kuanzisha biashara ya chakula ya mgahawa. Je, wewe unakuja na upekee gani? Kwa sababu unapoanzisha biashara wewe sio wa kwanza na wala hutakuwa wa mwisho. Unampa mteja sababu gani ya kuacha kununua sehemu alikozoea na aje anunue kwako? Ni kosa kuanzisha biashara bila kujua unatofautianaje na washindani wako. Na watu wanafanya hivi mara nyingi kwa sababu wanaanzisha biashara kwa kukurupuka. Kwa hiyo kabla hujaanzisha biashara ya aina yoyote ile, unapaswa kuelewa vizuri washindani wako kama nilivyokuambia hapo mwanzo, strengths na weaknesses zao. Lakini pia ukishawaelewa, jua wewe unakuja na utofauti gani. Kuna kitu tunakiita unique selling proposition au competitive advantage yako wewe ni ipi. Unaweza kujitofautisha katika maeneo mengi. Unaweza kujitofautisha kwa kuuza kwa bei ya chini kuliko washindani wako. Unaweza kujitofautisha kupitia kwa kuwafuata wateja waliko, free delivery. Unaweza kujitofautisha kupitia muda wa kufanya kazi, wao wanauza mchana, wewe unauza usiku, au wewe unauza masaa 24. Hizo zote ni njia za kutofautisha. Tafuta kitabu changu cha kanuni 20 za fedha, I don't know, tafuta kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kitakufundisha jinsi ya kujitofautisha, jinsi ya kutofautisha biashara yako na washindani wako. Hiyo ni kosa la tano kwa kuanzisha biashara bila upekee. Tukija katika kosa la sita na la mwisho ni kukosea kuchagua eneo la biashara. Kabla hujaanzisha biashara, lazima uanzishe biashara yako sehemu ambako ni sahihi. Business location ni moja kati ya sababu ya kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa. Ili ufanikiwe kwenye biashara, tafuta eneo la biashara ambalo gharama za uzalishaji na uendeshaji wa biashara ziko chini. Tafuta eneo la biashara ambalo lina wateja wako. Sio kila eneo lina wateja wako. Na ili iwe hivyo, nenda katika eneo husika, uliza kama watu wana uhitaji wa bidhaa ambao bidhaa huduma unaotaka kuwapelekea. Lakini pia tafuta kufanya biashara katika eneo ambalo ni rahisi wateja kufika. Wateja watakiwi kupata tabu kufika katika eneo la biashara yako. Liwe ni eneo ambalo linafikika kirahisi na magari, pikipiki na baiskeli na watu. Kuna maeneo ambayo mvua ikinyesha tu hayafikiki kabisa. Kwa hiyo tafuta kufanya biashara katika maeneo ambayo yanafikika kirahisi. Na haya maeneo, tafuta pia kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rahisi watu kumuelekeza, ambayo sio rahisi watu kupotea. Maeneo karibu na sheli, maeneo karibu na ofisi za serikali, maeneo karibu na majengo makubwa, madaraja, maeneo karibu na vituo vya daladala au stendi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni rahisi mtu kufikika. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza kujifunza kuhusu business location au kuchagua eneo la biashara kwenye kitabu changu cha kanuni cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara, unaweza ukajifunza mambo mengi sana. Haya yalikuwa ni makosa 6 ambayo wanayafanya watu wengi wakati mwingine bila kujua, yanayopelekea biashara nyingi zishindwe kufanikiwa katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili. Hakikisha haurudii makosa haya kama umewahi kuyafanya, na make sure hauyafanyi makosa haya utakapoenda kuanzisha biashara ambayo unataka kuweza kuifanya. Usisahau kulike, kucomment hapo. Unaweza kwa comment hapo kitu ambacho kimekuvutia zaidi katika makosa haya au kosa ambalo umewahi kulifanya ili niweze kuelewa zaidi. Unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji kupitia kitabu changu cha kanuni 20 za fedha, lakini pia kupitia vitabu vyangu vingine. Kitabu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara na kitabu changu cha Nguvu ya Kujua. Wasiliana nami kupata kitabu hiki kwa namba za simu 0744 12 66 40. Nifuatie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.